Ya, tupo live na maisha ni ndani ya Masesyo Online TV, tunakuletea update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Headlines zote utazipata hapa, udambi udambi wote utaupata ndani ya Masesyo Online TV. Na Masesyo ndo kituo ambacho tunakuletea update kali, video kali na vyote ambavyo vinavuma duniani kote utavipata ndani ya Masesyo Online TV. Ya, ni kukumbushe tu kwa wewe shabiki yangu ambaye usha subscribe, ni kwambie asante na Mungu akubariki. Na kwa wewe ambaye huja subscribe, ni kwambie usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification baada ya kengele kuja. Yeah. Na today nimekuletea update kali ni kuhusiana na wasanii African Princess. Tunajua wasanii wa dada au wasanii warembo malkia wa nguvu ambao wanaimba nyimbo ni wachache kitanzania au kibongobongo. Ya, tulikuwa na mwanadada ambaye alikuwa anavuma sana, na mwanadada huyo kwa sasa ameacha mziki, na muongelea mwanadada Vanessa Mdee. Tunajua Vanessa Mdee alikuwa anatangaza mziki wa Bongo Randi, alikuwa anatangaza mziki wa bongo kinamna nyingi. Tunajua Vanessa ni mmoja ya wasanii ambao wametolewa na Pancho Latino, RIP Pancho Latino, Mungu akujalie wepesi kwenye kaburi. Ya, tunajua Pancho Latino alimtoaga Vanessa Mdee, lakini tumekuja kuona Vanessa Mdee amekuja kuacha mziki ghafla, na watu wamekuja kushangaa kwa nini Vanessa amekuja kuacha mziki ghafla kati ameanza nao kitambo, amepigana, amepitia shida nyingi, tabu nyingi, iweje leo amekuja kuacha mziki kirahisi? Ni maswali mengi wanajiuliza mashabiki wa Vanessa Mdee. Vanessa amehangaika sana, amefanya mziki lakini amekuja kuacha kinamna tofauti. Je, ni Rotimi aliyemchanganya Vanessa Mdee? Penzi la Rotimi litakuwa labda limemchanganya Vanessa Mdee. Na Vanessa Mdee anasema ameacha mziki kwa sababu mziki alikuwa anatumia hela nyingi, lakini ulikuwa unamuingizia hela kidogo, kwa ulimfanya awe na stress, na ameona kwamba bora achane nao afanye biashara nyingine. Na combination kati ya Nandy na Zuchu, tunajua hii ni kitu ambacho WCB wamekuja kuleta ushindani wa kwenye game baada ya kuona wadada wapo kwenye game, wameamua kumleta Zuchu aje kushindana na Nandy kwenye game ya Bongo Flava. Tunajua Nandy aishatangulia na Nandy ni msanii ambaye anaandikiwa nyimbo, lakini so far ana nyimbo, ana sauti nzuri, ana nyimbo nzuri, lakini Zuchu ni msanii mzuri ambaye nyimbo zake anaandika mwenyewe na anaimba mwenyewe na ana sauti nzuri. Ya, tushuhudie huu ushindani wa game ambao utakuja kutokea kati ya Nandy na Zuchu. So kutopisha comment yako sehemu ya comment section, pia usisahau kusubscribe baada ya subscribe section.